Unapeleka habari njema. Kuna watu wengine hawapeleki habari njema kwa wengine, wanaitwa kwa Kiingereza wanaitwa prophets of doom, si hawapeleki habari njema, wanapeleka habari za huzuni kwa wengine. Wewe kwa kubatizwa kwako umepata hiyo ofisi ya Kristo ya unabii, umepata tatu: kuhani, unabii na ufalme. Kwenye kuhubiri unatumia ofisi ya unabii. Wewe uliyebatizwa ukamjua Kristo na unapomtambua katika kumega mkate unawapelekea watu wengine habari njema. Wewe mwenyewe unakuwa habari njema kwa watu au unakuwa habari ya huzuni kwa watu? Kuna mtu mwingine hapo hataki kuona watu wakifurahi. Akiona amani sehemu, lazima alete habari iliyo mbaya, aiweke katika ile amani, watu wapoteze amani. Kuna tuklipu twa vichekesho tunapita kwa wanaotumia mitandao najua. Kuna jamaa kuna kasauti ka "I don't want peace, I want problems always." Mshakasikia? Kuna watu hawataki amani, wanataka shida muda wote. Mnaalikwa leo kuwa wajumbe wa baada ya kuwa mmemtambua Kristo ambaye ni habari njema. Peleka habari njema kwa wengine, usiwe rwa na rwakwe ukachonganisha watu. Na kama kitu hauna uhakika nacho, sio usikiseme. Ndugu zangu wana Kayanga, niongee hivi kwa masikitiko kidogo, si ndio? Kama haujawekwa kutoa habari, keep it for yourself, sio itunze wewe mwenyewe. Kama haujapewa mamlaka ya kutoa habari fulani, na kama kitu cha mtu mwingine kinakuumiza, ukipata nafasi ya kumsaidia, just go ahead and do it, msaidie. Ukikosa nafasi ya kumsaidia, jitahidi sana usimuumize, mwache hivyo. Mmenielewa vizuri? Kama habari za mtu mwingine unaona kwako zinakuletea shida, kama huwezi ukamsaidia kwa kumwambia, yaani yeye mwenyewe ukamwita ukamwambia, jamani, moja mbili tatu, ebyo kukora sasa na ebyo kukora Tanzania. Kama ukikosa hiyo fursa, kama ukikosa hiyo courage ya kumwambia mtu, hizo habari jitunzie wewe mwenyewe. Unapozisema habari hizo unamuumiza yule mtu, na hayo ni mauaji, sio? Unaposema habari za mtu mwingine kwa kumchafua kwa wengine ni mauaji, na ni mauaji mabaya sana, na haumuui yeye peke yake, unamuua yeye na wanao wengine.